Naomba mtazame Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna favor. Kwa Yesu kuna kile ambacho unataka. Maybe huenda umepitia kwa changamoto katika maisha yako. Huenda umepigwa na floods za umasikini. Leo nataka usimame na Mungu. Leo nakuita mpendwa uweze kusimama na Yesu. Muite Yesu kwa magumu ambayo unayopitia. Muite Yesu kwa yote naye atakutendea. Haijalishi ni magumu yapi unapitia. Haijalishi ni kukosa pesa ama kukosa chakula. Haijalishi ni kukosa amani katika familia yako. Haijalishi ni kukosa nini. Ila tu ukimtumaini huyu Bwana. Ndugu yangu, nataka kukuambia maisha yako yatabadilika. Mienendo yako itabadilika. Mungu atafungua njia zote za mafanikio. Zile mipango ambazo mwovu shetani alizifunga, milango zote za your blessings. Nataka kukutangazia leo, siku ya leo, ya kwamba Mungu ataweza kuzifungua. Mungu ataweza kukuonyesha hizo njia na kuzifungua na kupita nyepesi. Mungu atakuandalia mema katika maisha yako. Mungu atakuandalia mema katika familia yako. Umelia sana kwa hiyo familia hadi ukatamani utoke. Wenzako wakakwambia hata unaweza toka. Lakini nataka kukuambia ndugu mpendwa, vumilia. Kuna Mungu ambaye anaokoa. Kuna Mungu ambaye atakuokoa. Kuna Mungu atakutoa katika huu umasikini. Kuna Mungu ataokoa hao watoto wako. Maybe unaona wamekosa karo. Maybe unaona ni kama hawataendelea, lakini siku ya leo ndugu mpendwa, nataka kukuambia wataendelea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pesa, hiyo karo wanakosa watapata. Wewe umasikini unajiona maybe ni kama wewe ndio ulitupiwa umasikini. Unaona ni kama kati ya watu wote walioumbwa ni kama umasikini ulitupwa kwako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba ili umasikini ukaweze kutoweka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Simama na Mungu ndugu mpendwa. Tembea na Mungu katika kitu ambacho chochote utakachokifanya. Muite Mungu. Karibishe Mungu katika maisha yako. Muite Mungu katika maisha yako. Muite Mungu katika njia zako zote ambazo utakazozipita. Muite Mungu utakapokuwa unaamuka, utakapokuwa unalala. Kila wakati muite Mungu. Wakati wa furaha, wakati wa huzuni, muite Mungu naye ataweza kukupanguza machozi. Muite Mungu naye ataweza kufurahia nawe. Muite Mungu naye ataweza kukusaidia katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Kuna ambaye anayenisikia saa hii. Maybe ananiuliza Mike D. Kang naweza faulu aje kimaisha. Maybe Mike D. Kang naweza fanya nini ili nikaweze kuinuka tena. Maybe ulikuanga Mungu amekuinua na saa hii umeshuka chini. Maybe ulikuwa umeinuliwa na Mungu lakini saa hii naona mabadiliko makubwa sana. Nataka kukuambia saa hii ndugu mpendwa, njia ni moja tu. Uweze kusimama na Mungu. Uweze kumtumaini Mungu. Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ambalo unaweza kufaulu nalo, ila njia ni moja tu. Njia ni kumtumaini huyu Mungu. Huenda unajiona hauwezi. Huenda umefika mahali ukajiona kwa kweli haufai katika familia yenu, hadi ukatamani uchukue kamba na kujinyonga, hadi ukatamani kwenda kununua dawa ama sumu ili ukaweze kunywa na ukaweze kuacha hii dunia. Lakini ndugu mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba siku ya leo kuna maisha mapya yanaenda kufunguliwa katika maisha yako. Kuna njia mpya ambazo Mungu anaenda kuzifungua siku ya leo, ukiweza kumtumaini na kusimama na huyu Mungu. Kuna blessings zinakuja katika maisha yako. Ni wewe sasa ndugu mpendwa ukaweze kusimama na kuziomba katika jina la Yesu Kristo na kuomba Mungu na kumwambia ya kwamba kwa Kweli Mungu wewe nakungoja, kwa kweli Mungu wewe nakungoja. Tafadhali Mungu, weza kunisaidia katika maisha yangu, weza kunisaidia katika mienendo yangu, weza kunisaidia hata kunitafutia fedha za kunilisha na kulisha hata wengine. Jehova, njia ni hilo hilo tu, ndugu mpendwa, simama na Mungu naye Mungu ataweza kukutetea. Simama na Mungu naye Mungu atasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Simama na Mungu naye Mungu atakuongoza. Simama na Mungu naye Mungu atakufanyia chochote ambacho unachotaka. Kumbuka, blessings za Mungu zinaweza kawia, zinaweza kaa hata siku 2, zinaweza hata kaa siku 1, zinaweza kaa hata siku 40, zinaweza kaa hata siku 100, lakini ile siku ambayo itafika na Mungu aweze kusema kwa kweli leo ni siku yako ya kubarikiwa. Ndugu mpendwa, nataka kukuambia utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Simama na huyu Mungu, simama na uangaze katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Biblia inasema simama, raise up and shine katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo utasimama, Mungu atakusimamisha na utashine katika maisha yako, utashine katika kila ambacho utafanya, kila ambacho utakuwa unafanya utashine katika jina la Yesu Kristo. Maybe umekaa hapo unajiuliza maswali, haupati answer. Nataka kukuambia siku ya leo, answer iko kwa Mungu. Answer ni Mungu. Answer ni kusimama na Mungu, kumuita na kumwambia mahitaji yako. Unajua shida saa zingine, kwa nini hatupati hizi blessing? Kwa nini Mungu hatubariki? Kwa nini Mungu? Nataka kukwambia kuna kutamka na kunyamaza. Kuna kutamka na kunyamaza. Kuna kutamka na kunyamaza. So tafadhali ndugu mpendwa, unapokuwa unaomba Mungu ili akaweze kusaidia katika maisha yako ama kusaidia kwa jambo fulani, weza kutaja lile ambayo huenda kuna mtu ako pale amesikia hayo maneno ya Mungu ya leo na akasema, mtumishi wa Mungu, nataka nisimame na wewe katika huduma yako. Ni vizuri sana ili nikaweze kusimama nawe katika huduma yako. So kwa kile ambacho utakifanya wewe ambaye umeguswa na hilo neno la leo, ukaweze kusubscribe kwa hii channel yangu, ili pindi tu nitakapokuwa naweka neno jipya katika hii channel, ili ukaweze kulipokea moja kwa moja na kuweza kubarikiwa pamoja na wale wengine. So weza kufinya hapa chini kuna kumeandikwa subscribe, kisha ukaweze kufinya hiyo bell ya notification, ili pindi tu nitakapokuwa naweka neno jipya la Mungu ukuwe unalipata, ama nitakapokuwa naweka wimbo mpya ukaweze kuwa unaupata moja kwa moja hadi mahali ambapo upo. So tafadhali wewe ambaye umeguswa na ile neno la Mungu, weza kusubscribe, kulike na pia kushare kwa wengine ili wakaweze kupokea baraka kama hizi za leo ambazo wewe mwenyewe umezipokea. Natangaza kuendelea kwa maisha yako. Natangaza Mungu kukuonekania katika maisha yako. Natangaza Mungu kukuonekania katika familia yako. Nakuombea wewe ambaye unanisikia, baraka zikaweze kuwa kama mvua nyingi katika maisha yako. Acha ukaweze kuona Mungu katika kila mienendo yako, na ni katika jina la Yesu Kristo na kuombea ili ukaweze.
So naomba ili ukaweze kusubscribe hii channel yangu, tafadhali subscribe, subscribe. Don't forget to share, to comment, na Mungu akubariki. Asanteni, asanteni na muwe na wakati mwema. Amina.